Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mungu hakusema mimi ni Bwana Mungu wenu niwafundishaye. It's true, Mungu anatufundisha, lakini Mungu ana namna ya kumfundisha kila mmoja kwa namna ya tofauti. Shetani analiharibu kanisa kwa sababu anajua nguvu inayopatikana ndani ya kanisa. This means akili zetu, namna tunavyoona, namna tunavyowaza, tunaona kama Yesu Kristo. Akasikiliza alichofanya huyu mwanamke. Akarudi nyumbani, akamwambia mme wangu hajafa. Na katika kanisa tunaloendea sasa hivi, shetani yupo kazini sana kuhakikisha anathibitisha amelidanganya kanisa.
Katika ule uwanda kulikuwa na mifupa mingi, tena natazama ilikuwa mikavu sana. Akanambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akanambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Katika ule uwanda kulikuwa na mifupa mingi, tena natazama ilikuwa mikavu sana. Akanambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akanambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe.
Akanambia tena toa unabii juu ya mifupa hii. Akanambia tena toa unabii juu ya mifupa hii. Iambie enyi mifupa mikavu isikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Palikuwa na mshindo mkuu, palikuwa na mshindo mkuu.
Natazama tetemeko kubwa la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa wenzie.
Bwana ameona kilio chako leo
Ameona kilio chako
na machozi
kila siku ukiwalilia watu wakusaidie, maana kila unachofanya katika maisha kimekuwa mifupa.
ukiwalilia watu, kwa kuwa
Umetelekezwa,
Unaona hivyo,
umekataliwa,
unaona hivyo,
umefukuzwa kazini,
unaona hivyo,
biashara haiendi,
unaona hivyo,
umeshushwa cheo,
unaona hivyo,
umeambiwa hufai.
unaona hivyo. Bwana wa mabwana ameona kilio chako wewe
Machozi
kila siku ukiwalilia watu wengi, kwa maana
maisha kimekuwa mifupa.
Nakutabilia katika jina la Bwana. Ewe upepo, lisikie neno la Bwana. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, naamuru baraka zako zikujilie, naamuru uzima kwako ukurudie, naamuru baraka zako zikujilie, naamuru uzima kwako ukurudie.
Uwe jeshi kubwa, ukanene, maana kazi tayari hizi fedha kwako hata waje wewe. Uwe jeshi kubwa, ukanene, maana kazi tayari hizi fedha kwako hata waje wewe. Bwana ameona chako na machozi toa ukiwalilia, maana kila
Amen. Hallelujah. Kanisa, hallelujah. Msalimie jirani yako, mwambie karibu. Msalimie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya ishara na maajabu. Amen. Ninayo furaha mbele za Mungu na mbele zenu pia kwa kuweza kupata neema na kibali mbele za Bwana kwa ajili ya kusema na nyie maneno ambayo Roho Mtakatifu ameona ni vema tukumbushane. Sema amina. And our subject of today, somo letu la leo linasema unaona nini? Unaona nini? Fungua Hesabu.
Pate msomaji mmoja, Hesabu 13. Hesabu 13 mstari wa kwanza.
Hesabu 13 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Nenda mstari wa 30.
Mstari wa 30 neno la Mungu linasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Nenda mstari wa 33.
33 neno la Mungu linasema, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Haleluya. Haleluya. Somo letu la leo linasema unaona nini? Mwambie jirani yako unaona nini? What do you see? Mwambie what do you see? Kila Mkristo aliyempokea Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi na maisha yake lazima afahamu kitu kimoja. Biblia inasema katika Wakolosai 1:13 ya kwamba Kristo alituhamisha katika falme ya giza akatuingiza katika falme ya mwana wa pendo lake. This means akili zetu, namna tunavyoona, namna tunavyowaza, tunaona kama Yesu Kristo. Sema amina. Je, wewe unaona nini? Tupo katika ulimwengu ambao shetani anapamba moto kufanya deception. Naposema deception ni uongo. Ukisoma Yohana 8 mstari wa 44, Biblia inasema wala kweli haikuonekana ndani yake. Na Biblia inamtaja shetani kama baba wa uongo. Katika maisha tunayoishi, Yesu anataka kila siku tuongezeke. Yesu anataka kila siku tuone kama anavyoona yeye. Na ili Mkristo aone kama anavyoona Yesu, ni lazima aliangalie neno tu, na sio asikilize wala kuona wanadamu wanafanya nini na watu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analiharibu kanisa kwa sababu anajua nguvu inayopatikana ndani ya kanisa. Kwa nini? Kanisa limembeba Yesu Kristo, na Biblia inasema Yesu alipewa uweza na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa tunaloendea sasa hivi, shetani yupo kazini sana kuhakikisha anathibitisha amelidanganya kanisa. Labda nikutolee mfano mfupi. Yesu alivyokuja alitupa mamlaka. Wakati Yesu anaondoka alimwambia hivi baba yake, nimewapa neno lako, right? Nimewapa neno lako. This means tukipewa neno la Mungu, what we have to look on is only the word of God. Ni neno la Mungu tu. Neno linasema nini katika maisha yetu? Watu tunapitia katika maisha magumu kwa sababu tunaona namna watu wanavyoona na sio sisi tunavyoona kwa Mungu. Sema amina. Juzi hapa alikuja mtumishi wa Mungu akasema, watu wanasema bishop watamuua. Wewe unaona nini baada ya kusikia taarifa kwamba atakufa? Watoto wako hawana shule. Wewe unaona nini? Kazini kwako hapaeleweki. What do you see behind that kazi? Wakati Yesu anaenda kumwambia Lazaro alikufa, Yesu aliwajibu nini? Ugonjwa huu si wa kufa bali ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. What do you see about your life? Watu wengi tunaona sawasawa na watu wanavyosema, lakini hatutaki kuliangalia neno la Mungu linasema nini. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mungu hakusema mimi ni Bwana Mungu wenu niwafundishaye.
It's true Mungu anatufundisha, lakini Mungu ana namna ya kumfundisha kila mmoja kwa namna ya tofauti. Na ndio maana Biblia ikasema ameweka wengine kuwa mitume, kuwa wainjilisti. Kila mmoja hapa ana neema yake na ana namna ambavyo Mungu anamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome Marko sura ya 5. Soma Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 28.
Marko sura ya 5 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndiyo. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Mhm. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. She said, nikigusa mavazi ya Yesu nitapona. What? Aliona kwanza. Aliona ya kuwa Yesu anaweza kumsaidia. Na huyu mwanamke kabla hajaenda kugusa vazi la Yesu, Biblia inasema alienda kumwambia kwanza ndugu yake. Alienda kumwambia rafiki yake. Alienda kumwambia nani yoyote, alienda kumwambia. Lakini she said by herself kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapona. Kuona kunahitaji wewe na Mungu tu, na kuona kunahitaji wewe kuabide, kukaa katika neno la Mungu. Nitakuonyesha kwa nini Wakristo wengi siku hizi tumekuwa tunaona negativity instead of positivity, wakati Mungu wetu he is in a positive line. Soma Luka sura ya 8 mstari wa 49 mpaka 55. Luka sura ya 8 49 mpaka 55.
Luka sura ya 8 mstari wa 45, neno la Mungu linasema,
49.
49, neno la Mungu linasema,
Mhm.
alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa,
Mhm. Mhm.
usimsumbue mwalimu.
Mhm.
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Yes. Usiwe na hofu. Amini tu. Ataponywa. Endelea.
Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na baadaye yule mtoto na mamaye.
Mm. Mhm.
Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea.
Mm.
Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Mhm. Hakufa bali amelala usingizi tu. Sema haleluya. Yesu alipofika kwa yule binti Yairo, aliwaambia huyu amelala tu. Katika maisha tunakutana na vitu vingi ambavyo Mungu mwenyewe anatupa. Na katika vitu hivyo hivyo kuna vitu ataruhusu ili tu tuone reaction. Yesu alipofika kumwona yule binti Yairo, alimwambia amelala tu. Mungu aliona ushindi. Wewe unaona nini katika maisha yako? Unaona nini katika elimu yako? Unaona nini katika hatima yako? Unaona nini katika huduma yako? Viko vitu vinavyofanya usione. Let me tell you, Mungu hataki tuwe hivi tulivyo. Yaani hivyo ulivyo, Mungu anategemea uwe bigger than that you are right now. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika mambo yanayofanywa kushindwa kuona kama vile ambavyo Yesu anataka tuone. Mambo yanayofanya tushindwe kuona kama vile Mungu anavyotaka tuone. Biblia inasema katika Mwanzo, baada ya Mungu kuumba ulimwengu, kuna mstari unasema aliona kuwa alichoumba ni chema, right? Aliona kuwa alichoumba ni nini? Ni chema. Nataka nikwambie, shetani anaweza akatumia kitu cha kwanza kinachoitwa uongo. Andika uongo.
Hicho ndio kitu ambacho shetani anatumia kwa kasi kwa kanisa la sasa. Shetani anaweza akakwambia unafanya kazi, mbona wewe hufanikiwi kama mwenzako? Alafu una Yesu. Yesu huyo ni nani? Shetani anaweza akakwambia binti unayetaka kuoa, kuolewa au kijana unayetaka kuoa, ndoa za sasa hivi jamani zinaharibika. Na hivi na watu wa humu kanisani wanaweza wakawa wanaongea ndoa za siku hizi ziko wapi? Especially hata yule mwanamke ambaye unaona yuko kwenye ndoa akakushauri, my dear, ukiingia kwenye ndoa umeisha. Lakini Mungu anaona nini? Mungu haoni kama vile unavyoona. Ili wewe uone positivity, you need the word of God only. Unaweza kuwa umeanzisha biashara yako kwa nia nzuri tu, akaja mtu akakwambia utafanikiwa kweli? That is the deception of God. Mtu anaweza katika Ufunuo, ninajua wewe u maskini lakini u tajiri. That is how God sees you. Mungu anakuona wewe tajiri. Lakini watu wanatumiwa na shetani kukwambia wewe ni wa hivyo hivyo. Oh, abeg, ndio hivi hivi mimi wa kila siku. Oh. Basi na ukikaa katika ile deception, shetani anatumia vizuri sana ule muda kukugandamiza. Kwa nini? Watu wamepungukiwa neno. What do you see about your life? Unaona nini katika huduma yako? Hutakiwi kuwa hivyo mpendwa. Sitakiwi kuwa hivi. The Bible says rehema za Mungu ni mpya kila siku. Unaelewa hivyo? Usifikiri rehema ya Mungu ya jana ni ya leo. Sikiliza, unavyokuwa jana na leo hutakiwi kuwa hivyo hivyo, regardless of what step you are taking. Haijalishi leo umepitia hatua, yani umeongezeka kwa kiasi gani, hiyo ni hatua. Watu wanachotaka ni mpaka wajengewe nyumba, waone wamepata milioni 10 ndio Mungu anawapenda. Subiri nikwambie, mimi nilivyokuwa shule nilikutana na wadada ambao kweli wamesimama na Mungu. Mtu hata akipewa uji anavyomshukuru Mungu ni amenunuliwa gauni. Ha, uji, uji, uji. Hata mtu akipewa sambusa, wewe mpaka upewe 10,000 ndio uone unapendwa na Mungu. Na nataka kuambia utabaki hapo hapo. Biblia inasema shukuruni kwa kila haya. Kitu cha pili anachotumia shetani, andika ulinganifu. Kuna kitu kinaitwa comparison. Biblia inasema na wao wanaojilinganisha nafsi zao kwa nafsi zao hawana akili. Labda mimi nasema uongo. Hebu fungua Wakorintho wa pili, pengine I'm just trying. For who comparing themselves are not wise. Okay. Wakorintho wa pili 10, mstari wa 12. Nitasoma mimi mwenyewe. Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Wangapi hawana akili? Umeshajilinganisha na wangapi? Ukimwona Elisa unasema, I wish I could be like Elisa. My dear, naitwa Elisa Eliasaph Ikomba. Nina neema yangu, I'm not like you. Shetani anaweza akakwambia, yani umeona Elisa amezaliwa maisha ya neema. Wewe una neema bwana wewe. Biblia inasema ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendeza. Biblia haikusema mtu, haikutaja jina, lakini Mama Eliki wewe ndo ulikuwa wa thamani, ikatangaza ulimwengu wote. Mungu alisema wewe. You have to take the Bible as you, maisha yako. Na ndio maana Yesu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye wewe. Don't compare yourself. Unapoona ndoa ya mwenzako haieleweki na shetani anasema na wewe utakuwa vile vile. Comparison destroy your nature. Ulinganifu unaharibu asili yako. When you are born, ulizaliwa tofauti. Maono ya Agripina na ya Mamatu ni vitu viwili tofauti, lakini wote tunatakiwa kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Haya. Kitu cha tatu, shetani atakachofanya atakuonyesha huwezi. Tulianza kusoma ile Hesabu 13. Mungu alimwambia Musa, Nitafutie watu watakaoenda kuipeleleza Kanaani, si ndio? Na katika kila kabila ujitwalie mtu mmoja mmoja. Katika wale watu alikuwepo Shafat, alikuwepo Caleb, alikuwepo Hoshea ambaye Biblia inamsema kwamba Musa alitranslate, alibadili jina lake akamuita Yoshua. Hao watu walienda, walikuja na majibu. Kalebu alikuja na jibu ambalo ni positive, akasema tunaweza kuwashinda. Lakini wakawepo watu wakasema hatuwezi. Subiri nikwambie, umeona hivyo ulivyo? Shetani kwanza hakuwezi, ila shetani atakuweza pale ambapo utampa nafasi. Wewe utakapoanza kuyaona maisha yako kuwa ni ya shida, ndio hivyo hivyo atakavyoenda na wewe kila siku. Wewe ukishaona mimi bwana ni hivi hivi, sitakuja kupata hata wani darasani, sitakuja kufanikiwa, sitakuja kuwa na gari, sitakuja kuwa na fedha, ndio hivyo hivyo ataenda na wewe mpaka siku utakapokuja kupata neema. That's why Simoni Petro alimwambia tumefanya kazi usiku, but it needed the word of God. Ilihitaji neno la Mungu. Mkristo, shetani anajua matokeo ya wewe kusoma neno. Shetani anajua matokeo ya wewe kumwandama Mungu. Anajua. Na ndio maana kuna vitu atavifanya ili kuhakikisha you don't move. Biblia inasema kuweni katika neema na katika kumjua nani? Kristo. Shetani atakuonyesha hali ya kwamba wewe huwezi kuendelea, huwezi si kufanya nini. Nikupe mfano mmoja. Jana nilikuwa sehemu. Napenda sana kutenga muda mwingi wa kukaa mwenyewe. That's very good for my life. Nikawa naangalia clip moja inaitwa The Winlaws. Huyu mama alikuwa ni kwenye familia. Nataka tu nikwambie wewe ambaye uko kwenye ndoa au wewe ambaye ndio utaenda kuolewa, ungeweza? Yaani wewe unajijibu. Haya. Angalia yeye alivyokuwa anaona. Alafu nitakwambia alivyokuwa anaomba. Yeah. Sasa akawa mume wake anaumwa. Nakufa, nakufa, nakufa. Akaenda akasema watoto wake pale, akawaambia hivi watoto wake, kaeni na baba. Muwe mnamwangalia, oh, okay. Okay mom, me I'm going to the pharmacy. Haya. Akaenda pharmacy. Amefika shemeji yake akampigia. Akamwambia shemeji, yes. Angalia kwanza reaction. Yaani shetani huwa anakuletea vitu ili kwanza aone wewe utareact vipi. Akamwambia shemeji, yes. Mume wako amefariki. Okay, amefariki. Ungekuwa wewe? Kanyaga twende ameenda kwa Bwana. Ha, hello. Eliasafi amelala yo. Vipi? Usicheke mama. Eliasafi amefanya nini? Amelala. Wewe ungechukua reaction gani? Woo! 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 Uzuri ni kwamba askofu yeye anataka kutwaliwa. That's very big for him. Okay. Akasikiliza alichofanya huyo mwanamke. Akarudi nyumbani, akamwambia mme wangu hajafa. Kwa nini alisema hajafa? Kwa sababu alikumbuka neno hutakufa bali utafanya nini? Utaishi. Sasa kama mpendwa huna neno, mtoto tu siku moja amepata tatu, unaona ndio amefeli maisha. Umepata hasara leo kwenye kazi, ndio unaona Mungu ameniacha. Mungu angekuacha hata hiyo pumzi unasema Mungu ungekuwa nayo. Akamwambia hivi shemeji yake, niache, nitengeni muda niombe na Mungu wangu. Mume wangu hawezi kufa kijana. Lazima tumtumikie Mungu. We akaingia kwenye maombi. Alichofanya akachukua simu, akaweka nyimbo ya kuabudu, akamwekea kifuani, aliomba mpaka usiku anaomba. Akamwambia lazima kieleweke, mume wangu hafi kizembe. What made her to have that energy? Ni kwa sababu ya lile neno. Neno la Mungu ni ahadi on which we have to stay and claim on it. Tunatakiwa tulishike, na ndio maana Biblia inasema katika Waebrania 10:23, na tulishike sana ungamo ili lisije likageuka, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu sio mume wako. Not that. Mungu sio babu. Mungu sio shemeji. Mungu sio mwana praise mwenzako. Mungu kwanza yeye ni wa milele, wewe haudumu. Na atakuwepo kwenye kizazi ambacho hata wewe hautakuja kukiona. You have to know that. So don't take this God as your father.
Na watu gani? Unaambatana na watu gani kwenye maisha yako? Wanakusaidia kukupa tumaini au ndio kila siku wewe bwana vinawezekanaga hivyo? Haviwezekani. People, they don't know what God amewaambia. Biblia inasema aukomboa uhai wako na kaburi. Ninavyouma na go and give me Panadol. I'm just thinking malaria. I feel kama kufa kufa. You know me, I had that habit. Nahisi kufa kufa, yani nikiumwa naona kama nitakufa. Lakini nilivyoelewa nikamwambia God, sifi, yani mimi hata sina mpango wa kufa. Yani si wazi hata hiyo roho ya mauti yenyewe inaniogopa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Maisha yako unayaonaje? Hatima yako unaionaje? Unaambatana na watu gani? Sikia. Yesu anawaambia watu, kusudieni mioyoni mwenu kutaka kuniandama mimi. Ndio maana Petro alikuwa anamuuliza Yesu mara nyingi nyingi, bana, tumeacha vyote. Tunatafuta hela mzee, tunakesha, bana. Tunatafuta hela, tumeacha vyote. Yaani tukubaliane, tumeacha vyote. Si wewe umesema tumeacha. We want to see. We want to see. Kama tumeacha hivi, unafikiri kwamba hatuwezi? Hivi mimi nasema hivi, kwa lile neno tulilolijua tukaenda kuliapply kwenye kazi, unafikiri tutafanya kazi kizembe? Tutasoma kizembe? Biblia yenyewe inasema Mungu anawatakasa wale watu walio na juhudi. Sasa kama tumeacha kutenga masaa mawili kwa ajili yako, usipofanya unaona nini? What do you see? Unaambatana na watu wa aina gani? Yule mume aliamka hapo hapo. Yule mume aliamka kwa sababu mwanamke aliomba kutoka moyoni mwake. Dada, unaambatana na kina nani? Do you take time for yourself with God? Wakristo hawajajua nafasi zao kwa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba shetani amefunga macho yao yasije yakaona, yakaamini, nikawaponya. Unapokuja kanisani, you are here to take the word. Chukua neno ukaliapply shambani. Shetani anapokuja hapa anazidi kukuonyesha mpendwa, wewe ndo wahi. Ukitoka na hizo definition ndo utakuta mtumishi wa Mungu yani hapa, hey, hello. Umeona yule mwenzako kila siku utakuta mwenzako amenunua gari. Kumbe ni masuala tu ya wewe akili ielewe kwamba I can also get this. Subiri nikupe ushuhuda mwingine. Mimi nilivyoingia advance, mimi kwanza mimi sikupata hii neema ya kumuelewa Mungu. So I went with my intention kwamba nataka kusoma. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa nasoma. Lakini it reaches a time I got a grace. Then I started to understand something. Nikaanza kuelewa baadhi ya vitu. Nilivyoanza kuelewa baadhi ya vitu, ndivyo nilivyoanza kufeli. Nikaanza kupata 3, 2, 15 kati ya 100. Lakini nilipata neema ya kusoma Biblia ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa. Sikuwahi kupata tu mimi, nilikuwa napata 3 ya 17 ambayo unaenda 4, ambayo hupati chochote. Lakini matokeo yangu ya mwisho tu ndio yaliyokuwa mazuri. Nataka nikwambie, usije ukafikiri hapo watumishi wasema, mtu mchungaji anasema utukufu wa mwisho utakuwa, ukafikiri ni kesho asubuhi. Abego, abeg. Aberi bego. Abeg. Watoto wako watafanikiwa, utakuwa, utafanya nini? Tomorrow. You will wait. Na ndio maana likawepo andiko, tulishike sana. Unajua maana ya kulishika sana? Yesu akasema mapenzi ya Mungu yafanyike duniani kama mapenzi ya Mungu. Kuna mvua ya mapenzi ya Mungu, watumishi. Watu wanapoambia njoo mkesha, mpendo unalala.
Njoo uombe mama, njoo uombe. Unalala mama. Abego, my husband is there for me. Your husband, eh? Njoo uombe, chochea kile Mungu ametaka upate kwenye maisha yako mpaka tuone. Pray. Ha. Ha. Pray, oh. Pray. Shetani anaweka uvivu. Shetani, hey. Mimi nataka nikwambie hiyo siku hii kanisa itaamua hivi. Tu, mchungaji siku tatu, yani hapa ni Ijumaa mpaka Jumapili. Mpaka kieleweke, nakwambia. Kuna maombi ya mwezi mzima, si ndio? Kusudia tu mpendwa, fuone. Kusudia. Yesu huwa anaangalia nia. Usije kusema nitafunga. Acha tu nifunge, watu tukuone hapa umefunga masaa 12. It's better you could sleep. Ni bora ungelala. Kilichofanya Yesu awasaidie wale wakoma wanne, awapelekee kishindo, si ndio? Ni nini? Walisema tutaenda, si ndio? Walikusudia. That's why Yesu akapeleka kishindo. Au nani ni wa Midiani tutawapiga tu. Tutawapiga. Thank you. Unaona nini? What do you see? Unaishi na watu gani ambao wanakusaidia kuona positive thing? Siku hizi hata tukikaa huko mashuleni, mkisema tu mmemaliza kusoma basi tu discuss kuhusu maisha. Yani mimi nakwambia ndugu zanguni, ndoa omba sana. Lord Christ. Nasema hii spirit inayotaka kunidanganya hapa naomba uevaporate. Yani nakwambia chuo ni kigumu, chuo ni kigumu. Biblia ikasema wakavuka bahari ya Shamu kama nchi kavu. Wewe hii kombi unayosema acha kabisa finance, hutaweza mama, watashindwa wao kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, what do you see? Unaambatana na kina nani? Do you pray to activate? Mpendwa, ukiona mtu anasema hivi, tumepitia mengi. Usione tu hapa tunaingia, tunacheka. We know. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona kwetu kunatokana na kiwango gani tumemjua Mungu. Ni kwa kiwango gani umemjua Mungu? Ni kwa kiwango gani umelijua neno lake? Soma neno. Achana na sauti za watu. Achana na sauti za watu. Hizo ni dhoruba ambazo shetani analeta kwenye maisha yako ili usifikie ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Na ndio maana Biblia inasema katika Isaya 45:22, niangalieni mimi. Hajakwambia umwangalie mama yako aliyekuzaa. Hajakwambia umwangalie bibi yako, hajakwambia umwambie mume wako. Kasema niangalie mimi. Before, kabla haujaolewa ulikuwa mwenyewe, si ndio? Ulikuwa na nani? Na Mungu, right? Unapoingia kwenye ndoa, you start to look for husband, mume ndio kila kitu. No. It's true we have to obey the man. Hiyo ni agizo. Lakini sio kuwategemea. Biblia inasema usizitegemee akili zako. Na kushauri jioni ya leo, read the word of God. Shetani atakukosesha utulivu. Ukisoma katika Ayubu 20:20, Biblia inasema kwa sababu hawakujua utulivu, basi hawataponya chochote katika kile walichonacho. Ukiwa na muda wa utulivu wa wewe na Mungu wako, Mungu atakufunulia hazina za sirini. Na Biblia inasema wale wanaompenda ndio wanaowafunulia, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wata. The problem of human beings, wengi tumekosa tunda la Roho ambalo ni uvumilivu. Kamuulize Ibrahimu, amezaa akiwa na miaka mingapi? Amezaa akiwa na miaka 100. For this generation now.
Hiki kizazi jitafakari. Ungeweza. Kwanza ndio watu wangekuwa hujaoa, hujazaa, umefanya nini? Tumeshindwa kumwangalia Yesu. Petro alivyokuwa anavuka pale kwenye maji, ni kweli ile pepo ilipokuja, it's better you could leave me earlier. Unajua kuna vitu vingine basi Mungu usingetufanya tukujue. Kwa nini tukujue? Tuna jina lako Yesu lenye mamlaka, then tunaona vitu vidogo. Kwa nini? Wewe. Kwa nini tuna Yesu alafu huyu Yesu ndo? Siku moja nimekaa na mtu darasani class. Ananiambia yani wewe Elisa wewe, nyie walokole kila siku tu mnafeli feli. Nikasema we Yesu, mimi nafeli ila Yesu hafeli. Yesu hafeli. Then we prayed. Sikiliza ndugu yangu, tulikuwa tunadhihakiwa, tulikuwa tunaamka kila saa 6 mpaka saa 8 tunaomba. Tunataka tuone huyu Yesu tunayemwamini ndio huyu anatufelisha. Afu ijulikane kama yuko Mungu wa mbinguni au Mungu wa bahari. Let me tell you, the word give you power. Unavyosoma neno haimaanishi neno hivi. Pale unapokuwa unaomba, ushawahi kumsikia askofu anasema mapenzi yako yatimizwe kama hapa duniani, utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu. Yaani muda wote anasema Biblia. Neno la Mungu ni njia. Sitakufa bali nitaishi. I declare watoto wangu hawatakufa. Biblia imesema watoto wangu hawatakufa. Imeandika pale, si imesema sitakufa. Lakini the Holy Spirit give you the empower and the area to say more than what is read. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikudanganye mpendwa. Kuna eneo lako la maisha zuri sana, lakini because of the deception, watu tunaoambatana nao, hiyo kazi ya kuuza mchicha utakuwa hivyo hivyo, na mimi ni wa hivi hivi, mtu ana neno huyo. Lakini mtu akikuwa na neno ya kwamba wewe u tajiri, asingekuwa hivyo. Angekuwa na neno ya kwamba mimi ni kichwa, let me facilitate this word to happen in my life. Usijilinganishe na mtu. Biblia inasema wewe ni wa thamani. Biblia inasema umeitwa wewe kwa ajili ya kazi yake. Na unapokuwa unafanya kitu kwa imani, usimsikilize mtu. Sikiliza ulichoambiwa. Lakini katika hicho unachosikiliza, usiwadharau wanaokuambia chochote. Usiwaambie hamfai. Omba. Wewe hauna uwezo wa kulithibitisha neno. Neno analithibitisha nani? Na ndio maana anasema ninaliangalia neno nipate kuli pray. Ndio maana anasema enyi wenye kumkumbusha msiwe na kimya. Mungu anasema atalizidisha kanisa. Wana Pentekoste tumelala. Bwana ataendelea uvumba. Huo uvumba utaendelea kuenea. Tupo kitandani wapendwa. Bwana amesema nitakuwa juu. Unaamka saa 3 asubuhi mpendwa, wewe utaendelea kuwa juu. Utaendelea. Biblia inasema utastawi sana. Mpendwa, ukisoma leo neno ukahubiri watu wakabarikiwa, tayari kiburi, unaenda kulala. Shetani ni roho, roho haifi. Shetani alimwacha Yesu. Baada ya kumjaribu pale alimwacha? Hakumwacha. Hadi ile siku anaenda msalabani, kashetani kapo tu. Kapo tu. Tutaacha kuomba pale tutakapoona tumeitwa na Bwana. Sasa you are ready to come back my daughter now. Kale ka spirit hakapo. Let me tell you, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika wakampiga yule joka, wakamshinda. Wewe upo katika falme iliyoshinda. Na Biblia inasema wala mahali pao hapakuonekana. Nataka nikwambie, chochea. Pata hiyo neema. Biblia inasema Roho wa Bwana aliwajilia kwa nguvu, wakatabiri, wakabadilika. You get that grace. Itakusaidia kuona namna ambavyo Mungu anaona. Kuna wakati kwenye maisha unaona kushindwa, lakini Mungu anaona, Bwana is a simple thing. Yani you could put Ungeweka ile mithali ngapi pale, usizitumainie akili zako. Mbona sasa hivi usingekuwa hivyo? Ungechangamka kuendelea. Pengine usiku saa 11 ndo kamteja kanakuja. Lakini Mungu anapima uvumilivu. Life is all about test. Kila siku Mungu anatupima. Anatupima. Alafu kuna wakati mwingine Mungu atataka kuona tu unaongea nini. Ujue shetani, Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu mchana na usiku. Kuna wakati kuna tukio sasa subiri niwachekeshe. Kule chuoni kwetu kulitokea na shida. Yaani ile siku nilimwambia Mungu nisamee mimi Elisa. Nilikuwa nimemaliza mtihani wangu mapema, nikawa nimekaa. Na ninajua Amosi 3:7 Biblia inasema Bwana hatafanya chochote pasipo kuambia watu wake. Sasa watu wakawa tu wamesikia kelele ya mtu, sijui ndo alipandishwa na mapepo. Kumbe ni kelele ya mdada tu. Jamani, chuo kizima. Alafu sisi tuna floor 4, kikakimbia titi. Nilikimbia, nilichokumbuka ni Biblia yangu na simu basi. Nilikumbuka Biblia na nini? Nimeacha hela, nimeacha ID, nimeacha madaftari hapo hapo. Sikuvaa viatu kama unavyoniona hivi. Nilishuka floor ya 4 mpaka ya chini. Nikaenda kukaa. Kwa sababu hata mimi naokoa maisha yangu, akili na roho vimtumikie nani? Ehe. Sasa nikaenda kukaa pale. Nikasema hivi, hivi kweli mimi ndo sauti ya kale kadada inanikimbiza? Ina maana nimeshindwa kuona ukuu wa Mungu. Kwamba Mungu labda angeweza kunisogeza akaniziba. What do you see, mpendwa? Do you see victory? Au unaona kushindwa? Nakwambia kweli. Acha kujilinganisha. Acha kuandamana na watu ambao kila siku wewe wanakudhoofisha tu. Liangalie neno. Yuko ambaye analitimiza, na analitimizaje? Kwa sisi kuomba tu. Shetani ni uongo na baba wa uongo. Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja akasema hivi, Mungu na shetani hawana tabia ya kupretend kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akafanya dhambi na bado akasema ni kweli tuna ile neema, lakini shetani akisha kuingiza kwenye tendo la dhambi, hapo hapo anakushtaki. Anakushtaki hapo, huyu ndio mtumishi wako, angalia alichokifanya, angalia alichokifanya. Kama una neema unaweza ukapotea kabisa kwenye system. Anakushtaki, anakushtaki. Ile siku ya mwisho utakaponyakuliwa, siku ya hukumu, anakwambia hivi, Bwana Yesu, pale mbele nilikuwa nacheza, mbona nilihubiri watu walibarikiwa, nilitoa sadaka nikaenda kwa mayatima. Mungu atamwita shetani, shetani, hivi kweli wewe una tabia mbili kwamba mvuguvugu na moto? Shetani atakukataa. Bwana, you really know me, mimi ni devil, yani mimi ni mwongo. Nawezaje kuwa na nafsi mbili mbili, mara mzuri, mara I don't have that face. Mimi hiyo sura sina. Unafikiri mimi ni mbea alafu mimi ni mwema mwema? Nikija kanisani inaonekana mimi ni mwongo. Oh. Ni mwongo. Na ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa nini? Shetani hana huruma na mwanadamu. Kwa nini hana huruma? Kwa sababu ana Yesu na anajua Yesu anaweza kumdefeat. Biblia inasema mashetani wanamjua Mungu na wanatetemeka. So you have that power. Ni ile tu neema ya kupata ufalme kwamba mimi nipo katika ufalme wa Kristo, lazima niwaze kama Kristo, lazima nione kama Kristo. Lazima nichukie uovu. Lazima nichukie kiburi, lazima nichukie majivuno. You have to know nipo kwenye ufalme wa nani na ana system gani. Hata tukiangalia kwenye some movies of Nigeria, kuwa kuna falme nyingi na kila falme ina mamlaka yake na ina utaratibu wake. Tupo katika ufalme wa Yesu unaohitaji kuona mambo makubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu na makubwa, right? Tunavyoenda mbele za Mungu, tunavyoomba, wewe unavyowaombea watoto wako. Mungu Baba, naomba watoto wangu wafaulu. Kuna kasauti kanakuja, watafaulu kweli na ile mbili walioipata. Lakini ukiwa na neno la Mungu, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha. Neno ni la Mungu, anakuambia hivi, watoto wako watakuwa kichwa wala si mkia. Unapata tena nguvu mpya. No, watoto wangu watakuwa kichwa. Kuona kwetu kunatokana na kiwango gani tumemjua Mungu. Mungu awabariki sana.
Okay, karibu kwa maswali. If you have any question, you're welcome so that you can ask. Kama una swali, karibu. Tunao wachungaji hapa, wanafunzi wenzetu, they can also help us. You are welcome.